Mpaka sasa kwa miezi miwili kuna mapadi wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini kwa magonjwa ya pumzi mapadi zaidi ya 25 ndani ya miezi miwili haijawahi kutokea. Sisi ndani ya miezi miwili unakuta tumepoteza labda mapadi nchi nzima watatu.
Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kwa majina ni Simon Mzwanda nikizungumza kutokea studio zetu za TanAfrica ambazo ziko jijini London nchini Uingereza. Miongoni mwa habari ambazo tulizokusanyia ni pamoja na matamko tata ya baadhi ya viongozi wa dini, lakini pia tutakwenda kuzungumza ama kuangazia kile ambacho kimeweza kutokea katika eneo la Ireland, nchini Ireland, katika eneo lile la Dublin, jinsi ambavyo waandamanaji wametandikwa kweli kweli. Moja kwa moja tusikilize kwanza maaskofu hawa kabla tujakwenda kuchambua kile walichokisema.
Mpaka sasa kwa miezi miwili kuna mapadi wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini kwa magonjwa ya pumzi mapadi zaidi ya 25 ndani ya miezi miwili haijawahi kutokea. Sisi ndani ya miezi miwili unakuta tumepoteza labda mapadi nchi nzima watatu, wanne, kwa sababu ya uzee, kwa sababu ya magonjwa mengine. Lakini sasa hivi magonjwa mchanganyiko, ikiwemo asilimia kubwa hili la kupumua, pamoja na kwamba wana magonjwa mengine, mapadi zaidi ya 25, masista, manesi, madaktari zaidi ya 60. Sasa unajua ndani ya miezi miwili tunapoteza watu wengi hivi, kanisa Katoliki tu.
Awali kabla ya yote ninapenda nitoe tangazo kidogo. Misiba imekuwa mingi kila kona. Kama kanisa tuendelee kuchukua tahadhari ya ili gonjwa ambalo watu wamegoma kulitamka kwa jina lake, lakini kimsingi uogope usiogope, uite ugonjwa wa kupumua ama vyovyote, hii inayosumbua watu ni korona. Na ninashangaa kwa nini viongozi wanaogopa kuitaja kwa jina lake.
Jambo kubwa la kwanza TanAfrica inapenda kufanya ni kwamba kuomba radhi taasisi za dini. Haina maana ya kwamba inazikosoa, lakini ni wajibu wetu kama Watanzania kusaidiana pale ambapo tunapona tumekosea ama tumefanya ndivyo sivyo. Lakini labda kabla ya kuendelea na uchambuzi, tuanze na maswali kadhaa kwa hawa viongozi wa dini. Swali la kwanza, mwaka 2020 mwezi wa kwanza dunia ilipata mgeni, na huyo mgeni si mwingine ni Uviko 19, ambapo alianzia katika lile jiji la Wuhan nchini China. Lakini mwaka huo huo wa 2020 mdudu huyu hatari wa Uviko 19 aliingia katika taifa la Tanzania. Ni miongozo ya serikali hii hii iliyokuwepo mwaka 2020 na ndiyo serikali hii hii iliyopo leo. Serikali hii hii tulionayo ndiyo ambayo iliwaongoza Watanzania kufika na kuishinda Uviko 19 ilipoingia mwaka 2020 kuanzia mwezi ule wa tatu mpaka Disemba. Jambo kubwa la kushangaza, mapadri hawa ama viongozi hawa wa dini hawakutoka na kutuambia ni manesi wangapi na mapadri wangapi walifariki kuanzia Januari ile 2020 mpaka Disemba 2020. Swali letu ni kwamba mapenzi hayo yametoka wapi mpaka sasa kuja kwenye vyombo vya habari mwaka mzima umeshapita na kuanza kuambia Watanzania haya mnayotaka kuambia? Mlikuwa wapi kuambia Watanzania wakati janga hili la Uviko 19 limeanza? Lakini swali la pili, serikali inawezaje kubeba mzigo wa lawama kutoka kwa mapadri hawa ama viongozi hawa wa dini, huku serikali ilitoa tahadhari na kuwafanya watu ama kuwahamasisha watu kuchukua hatua stahiki za kujikinga na maradhi ya Uviko 19? Lakini swali la tatu, viongozi hawa wa dini walichukua tahadhari gani za kuwalinda waumini wao walipokuwa wakiongoza ibada zao za kila siku? Ama wao ndio waliwatoa waumini wao kafara? Baadhi ya taarifa zilizotufikia katika benchi letu la TanAfrica TV na tumeanza kuzifanyia utafiti, Moja ya taarifa ni kuhusiana na mawakala wa ndani ya mataifa ya Afrika wanaweza kutumiwa kutaka kushawishi serikali za nchi husika zisizokubaliana na masuala ya chanjo ya Uviko 19 ili kuweka presha na shinikizo mpaka pale ambapo chanjo hiyo itakapokubaliwa na kuingizwa tena katika hayo mataifa. Lakini mwalimu mzuri ni yule ambaye mwisho anakupatia ni njia gani bora ya kufanya. Tunayo mambo machache ya kushauri baadhi ya taasisi za dini na kuishauri serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, serikali kuanzisha uchunguzi wa haraka dhidi ya taasisi ambazo sio za kiserikali kutaka kujua huenda kuna hujuma kama zinaendelea katika taasisi hizo. Lakini katika eneo la pili tunarudi katika taasisi za kidini, ushauri kujiepusha na matumizi ya mimbari ya kanisa ama misikiti kwa ajili ya kutoa matamko hasa yanayotakiwa kutolewa na serikali. Na moja kwa moja tuelekee kule nchini Ireland katika lile jiji la Dublin ambapo tuwaambie Watanzania nini kilichojiri katika maeneo hayo. Raia hawa wa nchini Ireland katika jiji kubwa kabisa la Dublin ambapo walikusanyika na kuelezea kilio chao na kutokukubaliana na ile hali ya quarantine, lakini pia kufungia taifa lao, yani taifa kuwekwa kwenye lockdown. Ni mitaa ya St. Stephen Green ndio mitaa ambayo waandamanaji hawa walikusanyika katika jiji la Dublin. Watu takriban 20 wanashikiliwa na jeshi la polisi, lakini pia uvunjwaji wa haki za binadamu uliofanywa na polisi dhidi ya raia wasio na hatia, raia walioshuhudia mchana kweupe, huku wakiziacha taasisi zinazoshughulikia masuala ya haki za kibinadamu yakipigwa kimya na kuachwa na butwa wasijue nini cha kufanya. Naam, kufikia hapo basi tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini tunataka tuwataarifu ndugu zetu, itakapofika siku ya Jumapili tutakuja na kipindi cha jarida letu. Tunataka tuwafungue macho wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla kujua ni nani dikteta wa kweli. Je, yuko Afrika ama wako nchi za Ulaya na Amerika? Tega sikio. Mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.